Kuonesha maimamu ni watu wakakamavu, ni hawatakiwi maskhara masiara.
Mwana diplomasia.
Ni katika sehemu ya michezo, sarakasi kidogo. Sheikh Nasoro yuko wapi? Maulama yele. Maulama yele. Wazee hao wa sarakasi hawana wasiwasi kabisa. Leo mtanisamehe. Leo mtanisamehe kwa sababu surprise, hata kama Marcela kajificha pale kidogo, ndio hivyo. Leo mtanisamehe kidogo, surprise kama zote. Surprise kama zote. Kikubwa zaidi kuzingatia muda, na kila mmoja atafanya kitu, hakuna ambaye hatofanya. Kila mmoja atafanya kitu, hakuna ambaye hatofanya. Sasa dakika mbili, zile dakika mbili zenyewe, wenyewe wamezoea kusema dakika mbili za kizungu, sisi tunasema za Kiislamu. Ma tayassar min alquran, Sheikhul Allama, Sheikhul Basam. Habibi karibu. Dakika mbili ma tayassar, dakika mbili ma tayassar. Na mimi nasimama hapa kuonesha msisitizo, sikai, nasubiri dakika mbili.
Kasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Kaa kidogo hapa Sheikh Ismail. Kila mmoja aje amtunze Sheikh Ismail. Kila mmoja ajitahidi aje kumtunza Sheikh Ismail. Leo ni siku ya sikukuu, kila mmoja aje kumtunza Sheikh Ismail.
Kila mmoja akamtunza Sheikh Ismail.
Sheikh Ismail.
Mmoja akamtunza Sheikh Ismail. Ana ndevu zimekaa.
Una nani anakuja kunanilia hapa? Wale wenzenu kwa wanaseti kamera zao na mchezo. Sasa kazi imeanza na kuleta mchezo. Chini utoto.
Surprise nyingine kabla hajaamka Sheikh Ismail, Sheikh Habibi, eti jina linanikimbia sasa hivi jamani, eti jina la Sheikh Said.
Njoo tupe taarifu ya mwamba kidogo, tupe taarifu kidogo ya Sheikh Ismail.
Mwamba mimi namtaka huyo. Namtaka.
Ingie sauti yako muhabibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ndugu zangu,
Mimi sikae hapo.
Hapo hapo Sheikh.
haya basi niombe.
Hapo hapo.
Sauti sasa.
Sauti haingii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu zangu katika imani, nijitahidi tu kuzungumza, lakini mara nyingi akizungumza huyu mtoto, mimi kama mzazi kuna hali fulani ambayo najisikia. Mtoto huyu ni anaitwa Ismail ibn Jafar. Baba yake alikuwa ni imamu msikiti wa Kimbengele kule Pemba. Sheikh Othman, unamjua Sheikh Asubuhi? Sheikh Asubuhi kasoma na baba yake
Namjua. La ilaha illallah. Sheikh mkubwa.
na alikuwa mtu kweli mashallah, lakini hapa tunavyozungumza mtoto huyu maana yake amepoteza wazazi wote wawili. Ni ngumu Sheikh Othman, kuna wakati sisi watu wazima tuna familia, lakini baba yako ametangulia, una maisha yako, una watoto, una maisha, lakini kuna kipindi unamkumbuka baba yako au mama yako, natamani angekuwepo mzee katika hili, unamkumbuka. Sasa kwa mtoto kama huyu mara nyingi wallahi Mwenyezi Mungu amtie nguvu, Allah amtie nguvu.
Amin.
Sheikh, naona itoshe habibi.
Sheikh Ismail anayo simu sio?
Anasoma shule, kwa hivyo kule hakuruhusiwi simu, lakini pia amefaulu kwenda form 5. Na sio kufaulu kitoto, ni kichwa maana yake. Yaani kwenye Qur'ani kama mlivyomsikia hahitaji kuzungumza, lakini shuleni pia yuko vizuri mashallah, amefaulu kwa kishindo hivi anavyosoma yuko form 5. Tumwombee pia Allah amjalie akamilishe malengo yake. Malengo yake ni kuwa daktari. Mwenyezi Mungu amwafikishe inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Basi Sheikh Ismail pumzika pale habibi. Nataka niseme hili na furaha, nyuma ya pazia kuna mengi tumeyaficha, lakini wallahi Ismail anahitaji kusaidiwa kwa kiasi kikubwa sana. Wote tumefurahia ya sikukuu, lakini nina imani yeye bado hajafurahia. Wazazi Allah ndo ashawachukua, lakini anahitaji msaada. Kusoma kwenyewe ndo ile kimungu Mungu. Aloguswa inshallah atatupigia ili tumuelekeze namna gani anaweza akamsaidia mtoto huyu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la